Zaidi ya asilimia 75 za wanaume kukosa nguvu za kiume zinasababishwa na wanawake. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ni maneno wanayozungumza wanawake kwa wapenzi wao au waume zao. Maneno kama yanayolaumu kwamba mimi sijaridhika, wewe unakibamia, yale automatically yanamwathiri mwanaume kisaikolojia, anaishiwa uwezo wa kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa. Lakini jambo la pili ni wanawake wenyewe jinsi walivyo kwenye mifumo yao ya uzazi. Unakuta labda mwanamke ana changamoto kwenye mfumo wake wa uzazi, labda ana PID, ana UTI za mara kwa mara, ana miwasho ukeni, uke labda unatoa maji mengi, kwa hiyo anakosa ile ladha ya asili. Kwa hiyo hata kama mwanaume una nguvu za kiume, unapomuingilia mwanamke wa namna hiyo, huwezi kuhisi ladha yoyote. Kwa hiyo utaishia tu kupiga goli moja na utashindwa kurudia, kwa sababu hana hamasa au hana kishawishi kinachokuhamasisha wewe mwanaume urudie raundi ya pili. Lakini pia jambo lingine ni vyakula, lifestyle. Wanawake wengi sasa hivi ni wavivu wa kupika, hawawaandalii vile vyakula vya asili wanaume zao. Kwa hiyo vyakula vingi ni kama tu fast food, kwa hiyo vinapelekea mfumo wa uzazi wa mwanaume unaharibika, mafuta yanajirundika kwenye mishipa ya uume, damu inashindwa kuflow vizuri, mwanaume anaishiwa uwezo wa kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa.